Inatosha. Kwa fimbo hiyo alipiga mwamba ukatoa maji. Kwa fimbo hiyo aligeuza hiyo fimbo ikawa nyoka, ikameza nyoka wa Farao. Kwa fimbo hiyo alipiga maji akatoa njia. Kwa fimbo. Una nini? Naomba tuulize una nini? Naomba tuulize una nini? Mwingine ataniambia mimi father sina chochote, nina certificate ya darasa la 7. Nenda Kariakoo. Nenda Kariakoo. Nenda Kariakoo. Nenda waone wenye certificate darasa la 7. Hawana pesa. Hawana pesa. Hawana pesa. Hawana pesa. Hawana pesa. Mungu anakuuliza una nini? Ulichonacho kisidharau. Ulichonacho kidharau. Niambie sio nina diploma, usidharau. Nina degree, usidharau. Usidharau. Chochote ulichonacho Mungu anaweza akakubariki. Chochote ulichonacho. Makofi kwa Mungu kwanza. Makofi. Chochote ulichonacho. Anauliza una nini? Una nini nikubariki? Una nini? Una nini nikubariki? Juzi juzi huko ninakokaa kuna mama mmoja nilikuwa nanunua vitu hivi kidogo kidogo, vyakula, magimbi, napenda sana. Nikaona mama akasema hivi father naenda kuiuza mahala. Nikaanza kumuuliza mama, unafanyaje? Akasema nanunua hapa napeleka kuuza mahala. Chakula hicho hicho. Akasema nimenunua shamba, nimejenga nyumba, nasomesha watoto. Ananunua hapa, anauza kwingine. Amenunua shamba, anasomesha watoto. Una nini? Mungu anakuuliza una nini? Uwezo ukatoka Kariakoo ukapeleka Manzese, una nini? Uwezo ukatoka Kariakoo ukapeleka Gongo la Mboto, una nini? Una nini? Chochote ulichonacho Mungu anaweza akakusaidia, lakini anahitaji kitu. Kitu kinavuta vitu. Kitu kinavuta vitu. Ili Mungu akubariki lazima uwe na kitu. Chui alikutana na mtu mwenye kidonda, akasema nimepata mahali pa kuanzia. Mungu anataka aanzie mahala fulani kukubariki. Lazima uwe na kitu ili Mungu akubariki. Kuna mtu ambaye alitaka kushinda bahati nasibu ya Tigo, lakini alikuwa yupo tu mwezi mzima anamuomba Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Yesu akasema nataka nikusaidie, lakini nunua vocha. Hujanunua vocha. Mungu anataka ufanye kitu ili Mungu akusaidie. Kitu kinavuta vitu. Na kitu chochote ulichonacho ni mtego. Kitu ulichonacho ni mtego. Pesa yako ni mtego. Rasilimali ulizonazo ni mtego. Lazima uzifanyie kazi ili mambo yaende. Yule mtu aliyepewa talanta moja alizika talanta moja. Na Bwana akamwambia, wewe mtu muovu, ulijua kwamba nakusanya nisipotawanya, ungeweka pesa yangu benki nikaikuta. Lakini akuwekeza hiyo talanta moja akaizika. Wanasema utajiri mwingi unapatikana chini ya ardhi. Wengine wanasema South Africa kuna madini mengi sana sana. Lakini kuna aliyesema utajiri mwingi unapatikana makaburini. Ndio, makaburini kuna watu waliokufa na ndoto za ajabu, ndoto nzuri sana ambazo hakuzifanyia kazi. Wangezifanyia kazi dunia ingebadilika. Walikufa na ndoto zao, walikufa na mipango yao. Wakisita sita watasema hii nitafanya kesho, hii nitashughulika kesho. Ndio maana Biblia inasema na wachukia watu wa kusita sita. Wangefanya mambo makubwa lakini walisita sita. Kitu kinavuta vitu, kitu kinavuta vitu. Ninaomba niwaambie siri moja. Naomba kuna watu kama umesoma dhana ya The Secret. Kuna Roda ametunga kitabu na DVD The Secret. Kama umesoma na kutazama, naomba uinue mikono. The Secret. The Secret. Naona wako wawili. Naomba mgugo mwangalie The Secret. Anazungumza the law of attraction, kwamba kitu kiwazia sana katika maisha unakipata. Lakini kitu anachokiita the magic, uchawi wenyewe ni shukrani. Ukiwa mtu wa shukrani na kutoa, mambo yanaingia. Ukiwa mtu wa shukrani na kutoa, mambo yanaenda. Mimi ninavyoona watu wa parokia hii na watu wengine mliokuja hapa ni watoaji wazuri sana. Naomba mjipigie makofi makubwa. Kanisa Katoliki tuna watoaji wa aina tatu. Tuna watoaji tunaoita jiwe. Ili upate kipande cha jiwe lazima ugonge sana, lazima ugonge sana.
Lazima ugonge kwa maneno, kwa methali, kwa nahau, ndipo watakuelewa. Kuna watoaji ambao tunaita sponji. Yakiwepo maji kwenye sponji, kuyapata lazima ubinye, lazima ubinye. Unabinya wakati wa ubatizo, unabinya wakati wa kipaimara, unabinya. Lakini kuna watoaji sega. Yaani sega unagusa tu asali inatoka, unagusa tu asali inatoka. Wakristo wa hapa Kilongawima nyie ni sega, yaani unagusa tu mambo yanaenda, unagusa tu nyumba ya mapari inajengwa, unagusa tu goroto inajengwa, unagusa tu mambo yanaenda, unagusa tu wanamtoa Kamugisha kwa ndege Bukoba wanamleta hapa. Watoaji sega, watoaji sega. Kitu kinavuta vitu, kitu kinavuta vitu. Ili Mungu akubariki, kitu kinavuta vitu. Katika pointi hiyo kuna pointi A, akikupa unampa. Uko Bukoba wanawake usaga mtama kwa kutumia mawe mawili, moja kubwa pana na jingine dogo. Wakati wa kusaga waga kuna mdundo ama sauti ambapo watu wamechomekea maneno wakiwa wanasaga, ni kama panakuwepo na maneno yanatoka, akua okua akua omua, yani akikupa unampa, akikupa unampa. Safi sana. Kwa hiyo Mungu ametupa, tusimsahau. Mungu ametujalia. Kuna miujiza mikubwa katika ulimwengu wa roho kuhusu utoaji. Hakuna aliyewahi kufilisika kwa kutoa, na Mungu anawabariki sana watoaji. Miujiza ya ajabu wanapata. Pointi ya pili, kufunga zoezi la kutoa. Kuna mtoto mmoja aliuliza akasema, Father, niache lini kutoa? Nikasema uache Mungu atakapoacha kukupatia. Hivi leo Mungu ametupatia chochote tulioko hapa? Mungu ametupatia chochote? Kuna mtu anaweza kanijibu, walau taja kimoja tu, vingi tu. Mfano, ewa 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 ewa. Kuna jamaa mmoja amelia machozi, alikuwa analipa bili ya oxygen. Alilia machozi akasema, mimi na umri wa miaka 75 na Mungu sijawahi kumlipa chochote, nimevuta oxygen. Sasa nimelazwa hapa, naona kabili ka oxygen kameenda juu. Kwa hiyo, lakini Mungu anatupatia oxygen kila mara, lakini atuhesabu, atumkumbuki. We uache kutoa, Mungu atakapoacha kutoa. Point ya tatu, kuna uwiano katika kutoa. Je, kuna uwiano wa ulivyopata na ulivyotoa? Kuna uwiano? Kuna mama mmoja nilimuuliza akasema, lakini ungekuwa wewe unavyokuwa na moyo wa kutoa, ungekuwa na ng'ombe 500, ungetupatia kanisa 100. Akasema, Father, nawapatia. Ningekuwa na 500 nawapatia kabisa. Nikasema ungekuwa na kuku 100 ungetupa 50. Sema Father, 50 nawapatia. Akasema sasa najua una nguruwe wawili, nimewaona. Unaweza ukanipatia mmoja? Sema Father, acha kujoke. Acha, yani nina tuwili tu sasa. Lakini wakati nazungumzia 100 alikuwa Pointi nyingine, size ya Mungu wako ni ipi? Naomba tuulize, size ya Mungu wako ni ipi? Size ya Mungu wako ni ipi? Nikiwa Bukoba karibu na bookshop ya Ujirani Mwema, kuna mama fulani aliniita. Akasema Father, nikageuka. Akasema Father, Bwana asifiwe. Akasema amen. Sema tumsifu Yesu Kristo. Akasema milele amina. Sema Father, uwezo ukanikumbuka, mimi naitwa Esther. Ulitubariki Kijitonyama ulipofundisha KKT. Akasema tulibarikiwa sana. Akasema Father, sina cha zaidi, nataka nikununulie soda. Sasa alikuwa amenikaribia, akafungua pochi.
Na macho hayana pazia. Sasa nikawa nimeangalia anavyohangaika kutoa hela ya soda. Nikaona palikuwepo na shilingi 2000 na 10,000 10,000. Sasa mkono ukafika kwenye 2000. Akasema hii si size ya Kamugisha. Nikisikia anatamka, sema hii si size ya Kamugisha. Akatoa Msimbazi, sema Father, naomba utanunua soda. Kwa hiyo nikawa najua kumbe kuna hela fulani sio size yangu. Sasa nikawa najiuliza, kama mimi Kamugisha huyu amesema sio size yako, je Mungu je, size yake ni ipi? Kwa hiyo size ya Mungu inategemea size tulionayo vichwani. Size ya Mungu wako ni ipi? Bikira Maria alipoimba wimbo Magnificat, tunaoimba moyo wangu wamtukuza Bwana, hayo maneno sio tafsiri nzuri sana. Tafsiri yenyewe ni moyo wangu wamkuza Bwana, maana neno linalotumika ni la Kilatini magnificare. Magnificare maana yake to magnify. Kwa hiyo alikuwa anasema moyo wangu unamkuza Bwana. Nilifikiri Mungu ni saizi hii, kumbe ni saizi kubwa. Akamkuza Mungu. Unajua tunatoa kadiri ya saizi ya Mungu. Tunatoa Mungu wako akiwa mdogo utatoa kidogo, lakini Mungu akiwa mkubwa utatoa kikubwa. Saizi ya Mungu wako ni ipi? Saizi ya Mungu wako ni ipi? Saizi ya Mungu wako ni ipi? Unachotoa kinategemea saizi. Mgeni mashuhuri akija kukutembelea, unamuandalia kadiri ya saizi yake, kadiri ya heshima yake unamuandalia. Sasa Mungu saizi yake ni ipi? Point nyingine, kutoa ni kurudisha fadhili. Katika kanisa Katoliki, padri huwa anasali, wewe huna haja na sifa yetu, lakini sifa hii ni kipaji chako tunachokurudishia kwa shukrani. Tunamrudishia kwa shukrani. Yaani anayotujalia tunamrudishia kwa shukrani. Kuna katoto kamoja kalishangaza nani, kaliokota pochi ya mama mmoja. Baada ya kuokota pochi ya mama mmoja huyo, kakaangalia kakakuta kuna 10,000. Kakaenda kuchange hiyo hela haraka haraka, kapata 1,000 moja. Kakamkimbilia mama, alikuwa ameenda mbali sana. Akasema, mama, umedondosha pochi yako. Kuicheki simu ipo, vitambaa vipo. Akasema kweli ni pochi yangu, ila nashangaa palikuwa na shilingi 10,000 noti, naona shilingi 1,000 moja. Kwa akasema, mama, hesabu vizuri. Mama akahesabu ni 10,000. Sema, yeah, what happened? Kitu gani kimetokea? Kwa akasema, mama, ni experience nilionayo, niliwahi kuokota pochi kama hii na mama fulani akataka kunipatia zawadi ya kuwa na change. Kwa hiyo nikaona niende nimemaliza. Kwa hiyo Mungu wetu ni Mungu aliye na mategemeo, expectation, kwamba anapokupatia uwe mtu wa shukrani, anapokupatia uwe mtu wa shukrani, ana expectation. Ndio maana Yesu alipowatibu wakoma wale 10 aliuliza wengine 9 wako wapi? Hawakutibiwa 10, wengine 9 wako wapi? Amekuja huyu Msamaria na yeye ana expectation, na yeye ana mategemeo kama katoto hapa kalikokuwa na mategemeo. Ndio kitu kinavuta vitu. Ili Mungu akupatie tena, lazima lile la kwanza huo umeshukuru. Je, lile la kwanza ulishukuru? Si leo unaomba la pili, la kwanza ulishukuru? Leo unaomba la pili, la kwanza ulishukuru. Uliomba kazi ukaipata, labda kazi ikaota mbawa. Sasa unaomba kazi tena. Je, ile ya kwanza ulishukuru? Shukuru ya kwanza. Alafu hata akikupatia kidogo shukuru, sio kikubwa tu, na kidogo shukuru. Kuna jamaa yangu mmoja alikuwa na shida, nikampatia 200,000. Mara ya pili akawa na shida, nikampatia 200,000. Mara ya tatu akawa na shida, nikampatia 20,000. Alinitazama mara tatu. Akasema, Father, ni 20, ni 20. Nikasema yes, ni 20. Yeye alizoea 200,000.
Sasa yeah, ni 20. Sasa akikupatia kidogo shukuru, usianze kuuliza lakini ni 20. Hapana. Hata kidogo shukuru, maana kidogo kinavuta kikubwa, ili mradi pawepo na kitu. Shukuru, shukuru. Bahati mbaya pengine tunasahau kushukuru. Hata mtu akikupatia baada ya muda mtumie message. Ulimshukuru pale, lakini mtumie message, mshukuru tena. Yaani maneno asante sana, Roda ameyaita the magic. Yaani anaweza yakamroga mtu maneno asante sana. Nelson Mandela alipozaa mtoto wake mmoja alimuita Zenani. Zenani maana yake umeleta nini? Zenani umeleta nini? Naomba turudie, umeleta nini? Umeleta nini? Maana Biblia inasema usiende mbele ya Mungu mikono mitupu, lakini usiende mbele ya Mungu midomo mitupu, lazima ushangilie. Kule Japani walishangaa. Japani wanajenga majengo ambayo yanazuia tetemeko la ardhi, lakini kwa hiyo ayawi pengine wanajenga kuta ambazo sio ngumu sana. Kwenye ukuta mmoja walishangaa, walikuta mjusi, walikuwa wanaurekebisha. Kumbe wakati wanajenga imepita siku nyingi, wakakuta mjusi, msumari ulikuwa umepitiliza kwenye mkia, karibu na mkia pale umepitiliza, na mjusi alikuwa hai. Jamaa akashangaa, muda wote huo mjusi yupo. Kucheki baadaye akaona mjusi mwingine analeta chakula. Kumbe muda wote huu yuko staka, mjusi analeta chakula kumsaidia mwenzake. Kama wadudu wanaishi namna hiyo, sisi binadamu tuishi namna gani? Kuna jamaa amenunua mkate, umeiona kiripu, amenunua mkate, ameushikilia hivi. Wakati anafanya hivi, mbwa anategea. Mbwa akamtime, akauchukua, akakimbia. Jamaa akamkimbiza na fimbo. Sasa akamuona, akaona mkia amekaa. Jamaa akanyatia ili kumpiga. Alichokiona alishangaa. Ni baba mwenye ulemavu, hawezi kushika mkate. Mbwa amemtafutia mkate, ameubeba kwenye midomo yake. Baba anatoa kipande anakula, anatoa kipande kingine anakula. Akumpiga. Alienda supermarket akatafuta chakula kingine cha kusaidia maskini. Kama mbwa ametenda wema wa namna hiyo, binadamu itakuwaje? Kitu kinavuta vitu, kitu kinavuta vitu. Ili Mungu akujalie, lazima na wewe uwe mtu wa kutoa. Kuna father mmoja alinishangaza, anaitwa Father Patrick Tibangayuka. Alienda kusoma Roma, na alipoenda kusoma Roma wakati wa likizo, ameenda anatembelea familia na nini, familia marafiki. Kuna familia moja palikuwepo na msichana na miaka zaidi ya 35 hajaolewa. Alipofika yule msichana akamwambia, Father, naomba kesho wewe na mama mwende kwenye shrine mniombee nipate mme. Naomba tena mfunge msile chakula siku nzima, mniombee na mama nipate mme. Mimi siji kusali. Wakati mnaomba mimi naingia mitaani. Ndio. Hii ni story, true story. Akasema mimi naingia mitaani. Na akasema kuna wavulana waliowahi kusuggest. Sasa naenda kuwatafuta. Mimi nyie endelea kusali, mimi naenda mitaani. Na akaahidi akasema, Father, naahidi pesa nitakayoipata itakayozidi kwenye harusi. Wazungu wanafanya hivyo, ile inayozidi ziada ya kwenye harusi itasaidia kitu Afrika. Na ahidi nikipata mme na pesa itakayozidi harusi itasaidia kitu Afrika unakotoka. Father wakaenda kusali usiku nani, siku nzima hawakula chakula, wakafunga, wakaendelea kusali. Na kilichotokea, yule aliyempigia simu zamani, kumbe hata simu yake alishafuta. Basi ndio akaongea mambo ya katiki. Sasa father akarudi, likizo ikawa imeisha, lakini wakafunga ndoa na pesa iliyopatikana imejenga vyumba vya madarasa. Kuna English medium pale Kagondo Parish, kuna English medium ya masista, na hiyo era imejenga vyumba. Alitimiza ahadi. True story, true story, true story. Naomba, kwa nini usifanye hivyo?
Kwani usifanye hivyo? Una mme, umri wa kuolewa umefika. Mwambie Mungu, hela hii nitafanya hiki. Toa ahadi, uone Mungu kama atakufanyia miujiza. Lakini shiriki majibu ya Sara. Yule alisema nyie sali, mimi nimesali vya kutosha na mimi naenda mitaani. Tunaelewana? Biblia inasema tuliomba ulinzi tukaweka walinzi. Tuliomba ulinzi tukaweka walinzi. Na ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume kinasema utuchagulie atakayeshika nafasi ya Yuda Iskarioti. Wakafanya uchaguzi. Waliomba Mungu awachagulie, wakapiga kura. Wanaomba Mungu awachagulie, lakini wanafanya nini? Wanapiga kura. Shiriki majibu ya Sara. Kile unachokiomba shiriki majibu ya Sara. Ukishaomba sasa Mungu akusaidie upate mme, toka sasa, toka nyumbani, nenda. Utakapokuwa Mlimani City unazunguka mambo yanatiki. Nenda. Nenda. Mungu anapenda ushiriki majibu ya sala, lakini kitu kinavuta vitu, kitu kinavuta vitu. Na unachokitoa unakimiliki, unachokigangania kinakumiliki, unachokigangania kinakumiliki. Tunasoma Luka sura ya 7 mstari wa 4. Mtimizie ombi lake, analipenda taifa lake, alitujengea sinagogi. Alijenga sinagogi, lakini lina jina lake, lina nembo yake. Alitoa, unachokitoa unakimiliki. Na akasema mtimizie ombi lake, alitujengea sinagogi. Maombi yako yatatimizwa pale unapotoa. Unapotoa ombi lako litatimizwa. Mungu atasema, watu watasema mtimizie ombi lake, alitujengea kanisa la Mtakatifu Kizito. Mtimizie ombi lake, alitujengea goroto. Unachokitoa kwa Mwenyezi Mungu anakiangalia. Mpe Mungu kwa mkono wako, akurudishie kwa mkono wake. Siku moja nilitembelewa na mama mmoja na baba mmoja na katoto kadogo, nikawapatia soda, nikawapatia karanga. Katoto nikamwambia toa karanga kwenye bakuli, akakutoa, toa, akakutoa. Kwa sababu mtoto usimchezee. Nikachukua viganja vyake nikakawekea. Kakasema Father asante. Mama akasema mbona ukutoa mwanzoni? Kakasema mama, kiganja changu ni kidogo, cha padri ni kikubwa. Unapompa Mungu kwa mkono wako, anakurudishia kwa mkono wake, na mkono wake ni mkubwa, kiganja chake ni kikubwa. Unapompatia hivi anakurudishia kwa babu kubwa. Wewe ukasema ni bahati, nimebahatiwa, lakini ni Mungu yuko kazini. Mungu yuko kazini. Unapopata Mungu yuko kazini. Unapojaliwa Mungu yuko kazini. Dili inapofanikiwa Mungu yuko kazini. Unapopata tenda Mungu yuko kazini. Si mastahili yako, si majaliwa yako, Mungu yuko kazini. Makofi makubwa kwa Mwenyezi Mungu, yuko kazini. Nyumba uliyojenga kubwa, Mungu yuko kazini. Watoto wako wako English medium, Mungu yuko kazini. Watoto wako wako chuo kikuu, Mungu yuko
kazini. Hilo gari kubwa unaendesha, Mungu yuko kazini. Makofi kwa Mungu. Makofi kwa Mungu. Mungu yuko kazini. Halali. Hatua na vituo vinapangwa na Mungu. Naomba tuseme kwa Kiingereza, steps and stops are planned by God.
Steps and stops are planned by God. Yaani hatua na vituo vinapangwa na Mungu. Lazima huyo Mwenyezi Mungu tumshukuru sana. Wahaya wa Bukoba wana methali inasema asiyepoteza aokoti. Na hii nimeisema sana mpaka nimeenda sehemu Bunazi wakaniambia Father Atanaga yaija. Yaani wameshanibatiza. Yaani tuna methali inasema Atanaga taronda, asiyepoteza aokoti. Atanaga. Naomba turudie Atanaga taronda. Turudie tena Atanaga taronda, asiyepoteza aokoti. Tumekuja kupoteza muda hapa, lakini tunaokota maarifa. Tumekuja kupoteza muda hapa, tunapata baraka ya neno la Mungu. Asiyepoteza aokoti.
Mwanafunzi asipopoteza muda aokoti A, mwanafunzi asipopoteza muda aokoti B plus, asiyepoteza aokoti. Turudie kwa Kiaya, atanaga taronda, ataronda tanaga, atanaga taronda. Leo mnakuwa Baraka ni mtego. Baraka ni mtego. Baraka ni mtego. Mungu anapokujalia neema yoyote ni mtego. Na bahati mbaya tumejifunza aina mbili za neema, neema ya utakaso na neema ya msaada, sivyo? Neema ya utakaso tunaipata katika sakramenti ya kitubio. Neema ya utakaso tunaipata wakati wa ubatizo. Lakini neema ya msaada, ukisali misa unapata neema ya msaada, sio neema ya utakaso, neema ya msaada. Ukisali rozari unapata neema ya msaada. Lakini ngoja nikwambie, tuna aina nyingi za neema. Ni katekisimu ni chakula cha wanaojifunza kula. Tunaelewana? Hawezi wakala chakula kigumu, ni katekisimu. Lakini tuna aina, sisi wakati tunasoma teolojia tulisoma aina 12 za neema. Nitataja chache. Kuna neema ambayo tunaita created grace, neema iliyoumbwa. Binadamu ni neema iliyoumbwa, na tuna uncreated grace, neema ambayo haikuumbwa. Mungu ni neema ambayo haikuumbwa, lakini binadamu kwamba ni neema, na nyie mnaifahamu. Ndio maana mwanamwali anapoolewa mnaimba neema, neema, neema ime, naomba tuimbe neema, neema, neema imefunuliwa, neema, neema, neema kwa mawifi, neema imefunuliwa, neema, neema, neema imefunuliwa, neema kwa mama mkwe, neema imefunuliwa, neema, neema, neema imefunuliwa. Kwa hiyo binadamu anaweza akawa neema. Neema, binadamu ni neema, na hiyo mnaimba bila kujua kwamba ni teolojia ya hali ya juu, kwamba binadamu ni neema, created grace. Ni neema kwa mawifu, msimsigasigasi. Neema kwa mama mkwe, asimletee figisu figisu, ni neema. Lakini kuna neema ambayo tunaita grace ya gratis data. Ni neema ambayo unajaliwa licha ya udhaifu wako. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu akimpatia mtu kipaji cha kucheza mpira, siku moja akaiba, Mungu hatamnyang'anya kipaji cha kucheza mpira kwa vile aliiba. Ile ni neema inaitwa grace ya gratis data. Ni neema unapewa licha ya moral disposition, licha ya ulivyo. Mungu akunyang'anyi, ni neema hiyo umepewa. Neema, tuko wote neema. Kwa hiyo tuna aina nyingi za neema. Binadamu anaweza akawa neema, na binadamu anapoweza kuwa neema, neema ni mtego. Neema ni mtego. Unavyomtiriti, unavyomtendea, neema ni mtego. Baraka zetu za kweli mara nyingi zinaonekana katika sura ya maumivu, kupoteza na kukatishwa tamaa, lakini tuwe na subira na muda mfupi tutaziona katika picha sahihi. Naomba katika maisha umepewa baraka nyingi, fanya kitu, fanya kitu, fanya kitu, fanya kitu. Kama tumeenda masaa, sivyo? Fanya kitu. Kuna mbwa alilala nje, watu wanakoroma. Mbwa akasema kesho na mimi najenga. Wenyewe wako tu kwenye raha zao wanakoroma, mimi baridi nje, kesho najenga. Asubuhi saa 12 mbwa akanyosha miguu na mikono. So, aliyelala ndani, aliyelala nje, ngoma draw, kumekucha. Naomba zuri unaloweza ukalitenda ulitende, useme ngoma draw.
Mungu amekuweka duniani with a purpose, kwa lengo fulani, na kabla haijakamilika hata kutoa duniani mpaka lengo alilokuweka likamilike. Mungu ana lengo na wewe, kuna kitu amekuweka duniani ukifanye. Naomba useme ngoma draw, fanya kitu, fanya kitu. Neema ni mtego. Elimu aliyokujalia, wazazi aliyokujalia, nafasi aliyokujalia, position aliyokujalia, strategic position aliyokujalia, Mungu anataka ufanye kitu. Ndio maana mtu anazaliwa amefumba mikono, kuna kitu amebeba, kuna kitu amebeba. Na ukibeba kitu kikubwa usijidharau, wewe umebeba kitu kikubwa. Tembo alibeba mimba na mbwa akabeba mimba. Mbwa akajifungua, tembo bado. Miezi mitatu ikapita, baadaye mbwa akabeba mimba akajifungua, tembo bado. Muda ukapita, mbwa akabeba tena mimba akajifungua, tembo bado. Akamuuliza tembo, hivi wewe una uhakika umebeba mimba? Tembo akamwambia, mimi wewe mbwa sikiliza, mimi nimebeba mimba ya tembo, wewe ulibeba mbwa. Tembo, it takes time. Na mimi ninapojifungua mtoto wangu, hata barabarani magari yote yatasimama mpaka mtoto wangu atoke, sio mbwa. Wewe hakuna gari litasimama. Mimi nakwambia wewe hapo ulipo umebeba kitu kikubwa, umebeba ndoto kubwa. Mambo yako sio madogo, umebeba mambo makubwa sana. Naomba yafanyie kazi, maono na ndoto zifanyie kazi. Tumsifu Yesu Kristo. Asante kwa kunisikiliza, asanteni sana.